Many unbearable hours later.
Hello. A long time. This is Mr. Lishard, Lishard Wabogo. Lishard, from the word leash, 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 like opposite of poor. Lishard Wabogo. Yeah, I live in Massachusetts, but now, long time ago, I moved now. I live in Arizona. Yeah, Arizona province in Phoenix City. Yeah, my address 485876. Yeah, Griffin Street, Griffin Street. I hear you say $750 if I see people without makaratasi, without papers. Well, I have a few list here, and you combine mine. Can you do 800? Okay, 750 is good. Now there is one here. He's called Newton Macaulay. He came here 2013. He's from Nyamira. Yeah, he lives in Minnesota province. Yeah, zip code is 55414. Yeah, and also there is another one, Absalom Oduso. I think they live together. He's also from Nyamira, yeah, in Minnesota. He's a Casey. Yeah, there is also, when you go to Texas, there is Wageshi Gyoshe and Shiko Gyoshe. Those are sisters. They are the cousin. They are live in Texas with the cousin Peter Mwangi, and also there is one Adlu there. They live together. No papers. No, no, not that Adlu. The other, no, no, no. The Kive already deport himself. Kive already deport himself. There is another one. Yeah, he's called Ronald Ligan Onyango. He calls himself engineer, but he lives in the Maine province. 239 Victoria Coast Street. He's already there. So there is one who live in, he's called Mula Maingi. He's a Mkamba. He live in Ohio, Sylvania. 3543 Upland Avenue. He lived there. Yeah. No, no, this Sugar Shabi is good because he sells pleasure toys. I think she has makaratasi. Yeah. But there is one also live in the Maine province. Yes. There is another Mkamba Musyoka. I remember, but you bring my money all together. I remember the address, then I'll call you. Yeah. Also, you can come to my address, the one I call. There is my brother. Yeah, Jugona Wabogo. Simon Jugona Wabogo. Yeah, the kid, the kid, the kid. The kid. Yeah, you come, he stay here, no makaratasi, he disturb every time. And asking things, though, you know. The kid. Yeah, come also, come take my brother. He lives here in my address. Thank you. Good doing business with you. Thank you very much. Oh, thank you. And come combine my money together. Thank you. Thank you. Okay.
Tomorrow.
Kosa tu kufanya bidii ndio uwekeleage Januari. Januari iko karibu kuisha, tutaona sasa utaekeleaga nani walai. Uko hapo tu kila kitu ukiulizwa unasemaga tu ni Januari. Januari inaisha. Tutaona utakuja ambia watu nini, ma excuse, ma excuse. Unafaa unatia bidii mpaka hiyo Januari inakutabua. Sio wewe unatabua hiyo Januari. Ni Dave wa Mam, na mnifollow, na mnifollow.
Sukuma Januari na Odibets. Wekelea kwa Odibets app upate za kupiga Januari. Odibets, very nice.
Ni Dave wa Mam, na mnifollow. Na mnifollow.
Tomorrow for sure.
The following day.
Wanapanga kunimaliza.
The next day.
Hello? Wewe, takataka hii imejaa hapa kwa hii ploti mzima na unataka tuongeze watu marenti. Tutaongeza namna gani na ploti iko hapa? Na mlete hiyo kanta saa hii, kuna watu na auction. Nimefuga nyumba saba. Baka ya ule msanii Andrew anasema anataka kufungua studio hapa kwa ploti ya nani? Nitafuga hiyo nyumba yote. Na uharakisha hapa mtoe takataka. Nitakupigia. Ele, Frank wa Forex. Frank, ai Frank unaniweka nje sana Frank.
Kwa nini mkubwa?
Na unajua wewe unajua peke yako kwa hii block mzima wewe ndio umelipa nyumba in advance.
Sipendi kukosea
Najua upendi kunikosea. Na wewe Frank yaki usinionyeshe hii maneno. Mambo ya Binance.
Haina shida, nitakuonyesha shida ni muda sasa.
Tangu Oktoba mpaka leo wewe ni sherehe ndio mnaanguka na si hata unaniita naonaga mnakuja na unaona mimi sijawahi kuitania. Na unaingia na unajua hata sijaiambia ule madam wako ule wa kwanza. Ati unaingiaga unabadilisha.
Fanya hivi, wewe kuja tutaongea.
Usiniwache. Unajua miaka 17 nikibeba hii mafiguo pia mimi nimechoka fulani.
Haina shida mkubwa, haina shida.
Nionyeshe hiyo Binance.
Ngoja nikimbie tutaongea. Kidogo tu niko na mwanafunzi.
Naelewa. Hiyo mambo ya forex unifunze. Usiniweke hii mwa.
Lazima.
Ah, Frankie, unaweza ni drop tao please?
Unaingia
Eh. Aya,
Excuse madam kidogo. Haunaje aibu kishida ukiombaomba hapa kila kitu na wewe ni mtu unajiweza? Eh?
Lakini katika nielewe, container zangu zimekwama, sina pesa, nitaclear.
Najua umekwama. Unajua wewe hapo kwa WhatsApp group ndio unaongelesha watu vibaya, unasema this is not my space. Hii sio space yako na tumekuweka hapa miaka 5 madam. Kuna mtu amekutangaza hapa hujalipa nyumba tangu Novemba. Kuna mtu ametangaza hapa hujalipa takataka gilibili 500. Kuna mtu amekutangaza hapa.
Nitaclear.
Na wewe uko hapa kazi ni kusema hauna pesa, huu makonteina yangu imekwama.
Sina pesa.
Na wewe mwenyewe makonteina yako iko wapi?
Siko hapa ICD tu.
ICD.
Eh.
Unajua wewe, tuliniambia uko na maploti.
Ah, ploti ziko.
Uko na mataito.
Si title iko.
Unajua wewe mwenyewe ndio unajikwamisha. Unajua hiyo mataito yako kuna mahali unaweza toa hivi upeleke mahali na 6 hours unaweza pata up to 25 millions.
Ai, kwa serious.
25 millions.
Ai, wapi?
Mwananchi Credit.
Ai, kwa serious.
Nakwambia kweli.
Wapi ya gani?
Maofisi yao iko hapa kila mahali. Unaona ukienda huko kwa makonteina utaona ofisi yao town wako, Nakuru wako, Eldoret wako.
Kwa hivyo naweza enda sahi?
Hata sasa ukienda.
Asiwache basi niende nifanye hivyo.
Sawa.
Wacha niende, wacha niende.
Usiniwache hivyo.
Ai, usiwache mwananchi ufanye maneno yake alafu nikuje.
Sawa. Aya. Frank, weka huyo town, huyo ni milionea. Huyo ni milionea. 6 hours huyo ni milionea. Eh. Mohoro punda. Kwani tunalipa exhauster mara ngapi? Kwani nafanyia nimekuja kufanyia exhauster Nairobi? Ah, wewe kwenda wewe. Jambo ni wewe naongelesha.
The next day.
Yani mwanzo mwanzo wa mwaka wa 2025, 05.86 Traffic Radio. Dada Christina Shusho anasema usikimbize mambo, relax mwaka huu. Ya ndani ya Traffic Radio niite ndugu Lawrence na mwenzangu
Dada Millicent.
Ya kaka Albert kutoka Kayole anasema nicheze wimbo wake Super Mazembe wa Kasongo. Ya samani ndugu Albert, hatuna mili ya kutoshea kwa Subaru sisi.
Atanipa mahitaji.
Ya huu mwaka dada Jacqueline anapata rafa yake, anasema huu mwaka lazima niolewe. Hakuna mtu anapinga dadangu.
Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu?
Ya itakapofika pale mida mida za saa 7 tutakuwa tukicheza sauti ya hela ndani ya Traffic Radio.
Pando la Mungu, kila
Ya ni saa 7 kamili ndani ya Traffic Radio, na sasa ni sauti ya hela. Tambua sauti ya hela kwa 70,000.
Hii ni sauti ya hela ndani ya Traffic Radio.
Ah, laini zetu mitambo yetu iko open. Ah, nani mwenzangu? Halo. Halo.
Halo.
Unanipata? Halo, nani dadangu? Halo.
Ni Judy.
Ya Judy, tunapiga kutoka wapi?
Dandora.
Ya tambua sauti ya hela. Sauti ya hela leo kwa shilingi 70,000 ni. Nitarudia tena.
Na
Ya, karibu ipate hadi kesho tena kwa Sauti ya Hela ndani ya Traffic Radio. Huu mwaka tunasema hatu survive, tuna thrive.